Wanangu Bongo 24 ni aje? Natumai tuko uko poa kinoma, upo good na afya tele. Lakini pia kubwa zaidi ni vile ambavyo kama kawaida yangu mbisimame kuletea zile exclusive stories kupitia Bongo 24, the house of all exclusive stories. Ni siku nyingine ambayo napiga story na my brother P N C, tuzungumza naye mengi kwa sababu my brother tunakutana sana, tunapiga story nyingi, lakini leo pia tupiga naye story kutokana na pia ameacha kigoma chake cha ongeza ongeza. My brother vipi?
Da, nashukuru Mungu, mambo yanasemaje?
Ah, fresh, uko poa.
Ah, niko poa kabisa. Hicho ndio kitu kikubwa siku zote.
Sasa
Uzima na afya ikiwepo basi mi tajiri.
watu wanasema maisha yanaenda, kila tukienda tunaongeza mwaka, lakini kila siku my brother P N C nikikuona wewe kama uongezi mwaka, kama unapunguza wewe.
Miaka inaongezeka tu. Kwani umesema hivyo sasa? Nanyoa tu ndevu hizi sana na
Muonekano bado mule mule yani.
Nikiziachia hizi basi mionekano za mjini si tunajitengeneza tu. Mjini watu wanajibumba bumba tu, mionekano inaonekana tofauti, lakini miaka haiwezi kurudi nyuma, lazima itembee tu.
Kabisa. Kuna kipindi ulifanya media tour ukazunguka katika media nyingi zaidi. Natumai katika kipindi kile kuna kitu na hope utakuwa umejijenga kwenye akili ukasema kumbe kuna kitu ambacho mashabiki wangu walikuwa wanakimiss kutoka kwangu kitambo sana.
Ni kweli kabisa. Nilijua yani kumbe walikuwa wamemiss sana kuniona pia kunisikia sehemu nyingi. Ndio ile media tour niliyoipiga kipindi hiki cha nyuma kwenye kipindi cha wimbo wangu wa Akikuona kidogo imefanya watu hata walikuwa wamelala wakaamka, kumbe yupo huyu mtu bwana, ni hivyo.
Yeah.
Kiukweli media tour nimejua kuwa inasaidia sana, inasaidia kukukutanisha na watu zaidi, na watu wako ambao walikuwa wamemiss kukuona pengine wanakuona. Kiufupi tu interview nyingi zinasaidia kukuweka karibu na watu wako.
Sahihi kabisa. Wewe ukiwa ni moja kati ya wasanii wa kitambo hicho, natumai unajua ugumu wa kupata shows na ugumu wa kufanya show, tukitoa tu za ndani, show za nje pia. Natumai pia ishie kutokea wewe pia kuona, kwa sababu tuna yale maneno ya kusema kwamba sisi hatuwezi kujaza show za nje kwa sababu wa Nigeria sijui kwako wengi ndio maana wanajaza, sisi tupo wachache. Wewe pia ushie kupitia katika haya mastori.
Hizo story waga zipo tu, watu kila mtu anaongea hivyo. Lakini mi nahisi nachoweza kukijua sana, nachokijua zaidi mimi ni kwamba kazi yako ndio itakufanya wewe uwe na wigo wa watu zaidi. Kwa hiyo jinsi kazi itakavyokuwa inakupeleka vizuri, unaipeleka vizuri na wewe mnaenda nao vizuri, basi na itakufanya utakutana na mashabiki wengi zaidi. Kwa hiyo kuna watu wengine mashabiki wa sehemu fulani lakini hawajui. Yaani kwa mfano sisi hapa pia tunaweza tukawa tunashabikia, mimi peke yangu binafsi niseme, kuna ngoma zingine sijui hata maana yake, lakini napendaga tu jinsi zilivyo.
Sure.
Kwa hiyo yani nafikiri tu kuna vitu ukivifanya vikawafikia watu wengi zaidi pia wakapendezwa navyo, vinaweza kukufanya ukashangaa unaenda sehemu yote unafanya show na unajaza zaidi.
Sawa sawa. Tuongelee tu halisia, Bwana Konde Boy yuko zake Australia. Post yake ya mwisho sikosei, aliposti Australia, kajaza nyomi, watu wengi. Watu wanasema huko sisi hatuwezi kujaza, lakini Harmonize amefanya kitu. Tuongelee tu halisia kwenye hilo swala kwamba Bwana Harmonize amepata kwenye hicho.
Umeona sasa kwa mfano kama hivyo. Yaani mtu mwingine anasema sisi hatujazi sio na nini, lakini mbona jamaa kajaza sana. Yaani inategemea na vile unavyowagusa watu. Ina maana yeye mpaka kufikia hatua ya kujaza vile. Sio nini, ni kazi ambayo aliyofanya imewafikia watu na imewagusa watu. Kuna sehemu katengeneza njia nzuri ambayo imeweza kuwafikia watu kazi zake na inafikia hatua ya kujaza hivyo. Ina maana ametengeneza njia nzuri zaidi, ndio maana hata amejaza namna hiyo.
Kabisa. Juzi kuna yule msanii wa zamani naye mzee wa Kikulacho alitangaza juzi kati hapa amerudi Mr Nice.
Mr. Nice.
Katika rudi yake akasema mimi ndo msanii pekee Tanzania ambaye nilijaza ule uwanja wa Taifa. Pengine ututhibitishie hilo.
Mimi sijawahi kuwepo kwenye kipindi cha hiyo show yake ya Uwanja wa Taifa. Mimi nilikuwa kwanza niko Mwanza, nilikuwa namsikia tu. Kwa hata saa nyingine hata habari za show zake zingine za huku ndani nilikuwa sizijui, labda sijui ni mwaka gani. Maana mimi nimekuja kumjua, nimeanza kumjua kumsikia nikiwa niko mdogo, sijaanza hata habari ya kunani ya kuhiti. Yani naanza kutamani kuimba, namsikiaga yeye Mr Nice. Baadaye ngaja kuimba nakuja baadaye kumjua na baadaye kukutana naye kabisa na baadaye kuongea naye kabisa story kama kawaida na nini kama brother. Lakini hilo tamasha kidogo lilinipita, siwezi kuliongelea zaidi.
Sawa sawa. Alisemaga pia Harmonize kwamba oya, nataka tufanye uwanja wa Taifa hapo utokee mashindano ya kuimba live band. Iteni wasanii wote ambao mnawajua nyinyi, tukutane uwanja wa Taifa, tujaze kijiji, alafu tuimbe live hivi hit song 100. Msanii mnayemtaka. Haya, P N C mpambano, vijana hawa wanataka mpambano, uko tayari?
Yaani kama inatokea issue ya kazi kama hiyo, alafu mtu amedhamini pambano na mnajua mnafanya kitu cha kuingiza mpunga, tunafanya kwa sababu kila mtu ana sauti zake. Ehe, ndio maana hata unavyokuwa tukiongelea kwenye mambo ya mahusiano, kwenye mambo ya ndani kabisa, yani ya chumbani, kwenye mahaba tuseme, kila mwanamke ana utashi wake unavyokuwa naye. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo ndio iko hivyo hata kwenye game unaweza ukasema hivi na hivi na hivi, ukajisema mimi ni fulani, lakini watu wakiweka kweli pambano, kila mtu anakuwa na mashabiki wake na huwezi jua. Umeona, ndio maana watu wanasema siku hizi unajua kuna wasanii kabisa wapo wanaotamani kwenda kuimba nyimbo za watu za wasanii wale waliofariki, wengine wakina nani, wale wazee wazee wa zamani wale. Wanakuta sehemu labda kuna baa imejaa sana, lakini waliopo kwenye hiyo baa wanatamani kusikia mziki wa wale tu wale wazee wale. Ukiwapigia ngoma hizi za nini wanaona tu unawachosha. Kwa hiyo kila kitu.
Chosha.
Kwa hiyo likiwekwa tamasha kama hivyo, likawekwa ushindani pale, mimi naona itakuwa ni njia tu moja ya kufanya biashara nzuri sana, kwamba nataka tushindanishe wasanii hawa na hawa na hawa na hawa. Itapatikana hela sana, kwa sababu utapata mashabiki wa fulani wa fulani na wa fulani. Lakini mimi naona wote tunafanya tu game ile ile tu, hamna issue mpya. Kikubwa tu ni tunazidiana mashabiki, kwa sababu kuna huyu kaisha kamata mashabiki wengi zaidi na huyu bado yuko anatafuta mashabiki wengi wa wakati fulani. Sisi tunao mashabiki wetu wengi sana ambao tulianza nao kitambo, lakini hawapati hizi nafasi za kukutana na sisi tena kwa wakati.
Sawa sawa.
Wanatumisi, lakini ikitokea hivyo nafikiri ndio itakuwa imepatikana gap sasa ya kuweza kuwaona watu wao. Ukashangaa vitu vinatokea vya hatari sana, na mtu anasema ah, kweli ya hii ndio naelewa hii. Kwa hiyo ni hivyo, nafasi tu zikipatikana hivyo.
Sawa sawa. Tuzizungumzie hizi show ambazo zimetokea mwaka 2023 kwa wasanii wanne ambao wana hii competition ambayo inaendelea mitandaoni. Alikiba alifanya show tarehe 23, nakumbuka ile ya usiku wa Mario, ukitoa na show zingine ambazo alikuzifanya 2023, ikawa kuna performance yake kwenye stage, watu wakasema Alikiba ni mnyama sana akipiga hizi live band akitia udambu wake. Rayvanny akaja akapiga show katika kule Mbagala leo kupiga show, lakini pia leo kupiga show katika usiku wa Yanga vile, katika ile parade la Yanga pia alipiga show, watu wakasema naye ana unyama wake. Harmonize naye aliwahi kupiga show, lakini pia show zake hizi za nje za nini Single Boy Tour nazo huko Mambele, naye unyama zaidi. Diamondplutnumz naye akapiga show lake pale katika parade ya Yanga, naye pia baada ya kushinda ule ubingwa wa FA naye akaua show zake. Kwa hizi show kwa unavyoziona, kila mmoja kwa unyama wake, kila mmoja kwa uwezo ambao alifanya, pengine ungetupatia kauchambuzi kako kama msanii ambaye unaelewa the way show ambazo zinatakiwa zifanywe.
Kwa hizo show mimi nimebahatika kuona kutazama show za wasanii, naona ni zile zile tu show ambazo zinafanyika siku zote. Kikubwa tu ni wingi wa watu tu ndio labda kinaweza kuleta utofauti, lakini pia kuna watu ambao wakifanya show kweli unaona huyu kweli sasa hivi anafanyaga show mwenyewe anakubali, naona kweli wamepiga show. Umeona anajituma jukwaani na nini na nini. Shangwe aga ni zile zile kwenye umati wa watu siku zote.
Yaani wewe usiposhangiliwa hapo ujue kabisa haupo kwenye hicho kipengele cha nani. Sijui wewe ni mtu aina gani, kwa sababu pale kwenye umati unakuwa kuna watu wengi zaidi, yani shangwe likiamka limeamka tu. Kwa hiyo ukute hawezi eti akashangiliwa kwenye jukwaa lile. Kwa mfano kama kwenye ile Simba na Yanga ilivyotokea ile tamasha lile, umeona pale kuna msanii gani ambaye amepanda pale asishangiliwe, shangwe lisio la kutosha? Mimi naona kama wote wamefanya vizuri tu, show ilikuwa iko vizuri. Kwenye wingi wa watu bana, shangwe lazima ziwe nyingi. Kama wamefanya kitu na wamekisikia na kimeenda kwenye sehemu yake. Kwa hiyo watu pale unakutana na watu wengi ambao kila mtu ana mashabiki wake, lakini mnawakusanya kwa pamoja, lazima shangwe liitike tu.
Kabisa.
Show ni zile zile tu, lakini kwa mtu mwenye show tofauti sana ninavyomuonaga hapa sana sana, mimi namuona Mondi ndio, kwa sababu Mondi na nani mwingine, kuna kidemu kimoja hivi kinaitwa Abigail Chams.
Bichams.
Abi Chams, Yaani wale ndio unaona kabisa kwenye wanafanya show mpaka mwenyewe anasema hawa kweli wanatoa jasho kweli, lakini show nazoziona mara nyingi ni zile zile tu, mtu hiyo ni aje basi, hamna jipya sana, hamna kitu kipya. Sema kwenye umati wa watu popote, yani shangwe alikosekanagi.
Kumbe Bichams show zake zina kitu eh?
Zina kitu na kitu yule kadada kale kana kitu katakuja kufika mbali, wanavyosemaga watu, kana kitu katafika mbali zaidi, kwa sababu anajituma jukwani, yani ana uchangamfu wake, yani unaangalia kweli show hii ni show kweli, sio kuangalia msanii, unaenda kuangalia show. Kuna kuangalia show na kuangalia msanii. Ndio hivyo, yule anapiga show kweli.
Unaenda kuangalia show. Sawa sawa. Umetoa nyimbo nyingi my brother, hii ongeza ongeza mzee wangu umetuletea kitu gani?
Ongeza ongeza sijaleta kitu labda cha tofauti sana, nimefanya tu ni tofauti sana. Utofauti wake labda tuseme tu ni najaribu kutafuta njia ambazo zinaweza zikawa ziko kwenye wakati fulani ambao unatakiwa mimi nipite kwa wakati huu. Kwa hiyo naona kidogo kama naanza kujionaona naweza nikakaa sehemu hii. Kwa hao hapo watu wasubirie tu video. Ujue audio bwana, tunajaribu kuzisukuma lakini zinakuwaga ni nzito sana kufika sehemu fulani, lakini video inasaidia sana kwa sababu mtu ni rahisi sana kwenda hata kwa sehemu kwenda kutafuta video kuliko audio.
Sure. Zinaondoka. Sawa sawa.
Kwa hiyo wasubirie tu video. Nipo tu kwenye mipango yangu ambayo ikishakaa level tu tashangaa siku yote tutakuja kuongelea video imetoka, watu watapata kuiona. Sasa hivi wasikilize tu audio hii hapo, iko YouTube.
Sawa sawa.
Wanaweza wakaingia Google wakapata kuisikiliza. Na soon tu niseme tu platform zote tayari ipo.
Sawa sawa. Basi mimi nafikiri nikukabidhi hichi kipaza umalizane na wanao, ongeza ongeza na wanao wa Bongo 24 na wote ambao wanasupport Bongo 24 na wanaosupport my brother P N C. Mazana ya leo zamu yako leo na unafunga show leo.
Kwanza napenda kushukuru kwanza Bongo 24 kwa sababu pia wamekuwa karibu sana kutaka kunipa interview niweze kuzungumza na mashabiki wangu.
Yeah. Sure. Yeah.
Halafu pia kitu kingine napenda tu kuambia mashabiki wangu sasa nina ngoma hii hapa inaitwa Ongeza Ongeza, na haina siku nyingi sana, ni siku kama ya pili leo. Watu waende kuicheki pale, kuisikiliza pale YouTube. Alafu waipe support ya kutosha pia, kwa sababu nahitaji support yao ya kutosha sana. Ila video inakuja hivi karibuni, kwa hiyo tuombeane heri tu na uzima, hilo ndio la maana.
Yeah. Sawa sawa. Maisha. Sawa, je.
Ongeza ongeza, oh, nizidishie mahabani. Ongeza ongeza, oh.
Mzee wangu ongeza ongeza zidisha marahaba.
Mi sina wasiwasi, naamini ushanipa wako mtima.
Let's go.
Hata wakikugasi waambie ushafika nini nini, e bana.
PNC kuna ile hits ile ya hits moja hivi new generation bado inawezekana wasifahamu wanamsikiliza nani. Kuna ile nalia na mengi ile sijui nini ile.
Maswali mengi nauliza moyo wangu unaumia.
Yeah. Hebu nani?
Wanajiandaa wanazipenda hizo.
Basi pige. Maswali mengi nauliza moyo wangu unaumiza, mimi nabaki tunalia. Maswali mengi nauliza moyo wangu unaumiza, mimi nabaki tunalia. Solida, wapi uko ulipokwenda? Solida, wapi uko ulipokwenda? Ayaya, bana, PNC hapa na unatazama Bongo 24.
Bongo 24 with my man. Imeisha hiyo. Bye.